Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Happy new week to you wherever you are. Na ningependa basi tuanze tu kwa kupa kwa siku mbili tatu hivi takuwa naangazia swala hili, na ningependa tafakari tu sote kwa pamoja kwamba ushaifika mahali ukaanza kujiuliza, mbona nachukiwa sana? Mbona hawa watu hawanipendi? Mimi sijawakosea chochote, sijakosea huyu mtu chochote, lakini mbona ananichukia? Mbona? Why? Why is there so much hate towards me? Mbona ananichukia zaidi hivi vile ambavyo ananichukia? Sijui kama ushaifika mahala kama hapo. Unapata kwamba kuna mtu ambaye amefika tu mahali anakuchukia pasipo sababu. Ukiangalia vizuri unapata kwamba hakuna mahali mmegwarana, hakuna kitu mmefanya, lakini mtu anakuchukia tu. Mbona anakuchukia na hujamkosea lolote? Naam, kwa hivyo tutakuwa naangazia pale kwa kirefu tupate kujua why men wanaweza kukuchukia hata bila sababu. Kwa nini? Na tutakuwa naangalia kimaandiko. Niruhusu tusome verse moja hapa kwa ajili ya muda wetu. Tutakuwa nasoma andiko moja hapa, lakini basi tutakuwa napata kuendeleza, ni foundation tu tunaweka, alafu tutaendeleza zaidi hapo kesho. Naam, kitabu cha Mwanzo, that is Genesis chapter 37 mstari wake, tusome tu mstari wa 3. Biblia inasema kwamba Jacob loved Joseph more than any of his other children because Joseph had been born to him in his old age. So one day Jacob had a special gift made for Joseph, a beautiful robe. Of course, a beautiful robe. Naam, nifikie tu pale. Of course, mstari wa 4 ikisema kwamba but his brothers hated Joseph because their father loved him more than the rest of them. They couldn't say a kind word to him. Yani walimchukia kwa sababu baba yao alimpenda zaidi. Na jambo la kwanza ambalo linaweza likafanya wanadamu wakakuchukia, watu ambao mmeishi nao vizuri wakakuchukia, ndio hilo. Naam, niruhusu tuombe kwanza. Mwenyezi Mungu, tunasema asante, asante kwa ajili ya wakati huu. Tuomba kwamba Bwana enenda pamoja nasi, najiachilia kwako Baba, nitumie upendavyo Baba, na I just surrender to you kwamba mie ni mwanadamu, nitumie kama chombo tu kupitisha neno lako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam. Karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja, na kama ndio wajiunga nasi for the first time, nikumbushe kwamba iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Vile vile pia waweza usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, kuna alama ya kengele hapo chini, then baada ya pale weka comment yako hapa juu, hapa chini, alafu copy the link and share. God bless you tunapozidi kwa pamoja. Naam, tumwangalia Yusufu ambaye alifika mahala ambapo ndugu, Biblia inanakili kwamba ndugu zake walifika mahali wakamchukia. Kwa nini? Kwa sababu baba yao alimpenda sana. Na nikupe tu mfano, hata hapa duniani ukifika mahali unapendwa na babako sana kuliko wenzako, watakuchukia. It happened in the Bible. Ukienda pale kazini upate kuna mdosi ambaye anafika mahali ana trust, anasema Victor anakutrust. Ukiwa pa kazini kazi iko sawa. Yaani anakupenda sana, anafika mahali akiwa na zawadi anataka kupeana anakupatia wewe. Utachukiwa. Ukienda pale kanisani, pastor afike mahali anapenda, anasema Victor, mimi napenda nikitoka nikiachia Victor shughuli najua iko safe. Kwa hivyo anafika mahali ambapo na akikuja na zawadi anakupatia. Hiyo ni sababu ya wanadamu kuchukia. And let me tell you, sometimes ukiangalia mtu amenipenda, is there anything that did kumfanya asipende wengine? No, nothing. Lakini kwa sababu tu unapendwa, that's a qualification enough ya mtu kuchukia. Ningependa kuongelesha mtu ambaye uko pale, ulikuwa unajiuliza kwa nini basi wachukiwa? Kwa nini basi watu hawakupendi? Kwa nini huyo ambaye uko naye labda ni mdosi wako, labda ni nani, amekuchukia? Nikwambie kwamba amekuchukia kwa sababu unapendwa. Wacha nikwambie, wakati Mungu anakupenda, kuna mtu mmoja tu alikuwa anachukia mwenzake kwa sababu anasema huyu anapendwa na Mungu sana. Kwa nini? Anasema angalia, huyu ukienda kwa ukalimani ako sawa, ukienda kwa uimbaji ako sawa, ukienda kwa kuhubiri ako sawa. Kwani Mungu anampa vipawa vyote hivi kwa nini? Hapana, mpaka akamchukia. Kisa na maana Eti Mungu amempendelea, amempa vipawa vingi sana na yeye hana chochote. Yaani anachukia mtu, kisa na maana ni kwa sababu ana vipawa vingi. Kisa na maana ni kwa sababu anapendwa. Kwa hivyo ningependa kuzungumzia wewe ambao ulikuwa unahisi kwamba mbona unachukiwa, mbona watu wanakuchukia, mbona hawakupendi. Nikwambie kwamba ni kwa sababu Mungu anakupenda. Ukipendwa zaidi pia kuna watu, ushaiona mtu ambaye anaona tu mtu, kuna jamaa pale anapita ako na mke wake, wameshikana mkono, wanapendana, alafu hiyo ni sababu ya kumchukia. Anasema angalia vile wanaringaringa, wanashikana mikono hapa, anatuonyesha nini? Kwa sababu yeye hajaolewa na yule ameoa ametulia, ama yeye hajaoa na yule basi ako ametulia na mke wake, ndio anaanza kusema kaangalia kanaringa na kamekaliwa chapati hivi. Yani anaanza kuchukia kwa sababu anaona unapendwa, anaanza kuchukia kwa sababu anaona unaendelea vizuri. Ni wanadamu. Mungu akikupendelea amekupatia kagari kidogo, akupatia kanyumba umejenga. Haya, wanaanza kusema angalia vile siku hizi anaringa kwa sababu ako na gari. Wanaanza kuchukia kwa sababu una gari. Let me tell you, the higher you go, ukivuka ka level hivi, Mungu amekubariki na kakitu, jua kwamba, put it at the back of your mind kwamba kuna wengine watakuchukia kwa sababu Mungu amekupatia. Ukienda pale unafanya harusi, umefurahi, leo nimepata, naoa, naolewa. Let me tell you, kuna mtu anakuja kwa hii harusi na si kwa sababu anafurahia juu umeolewa, umeoa. Anakuja pale akiona vile harusi yako ni nzuri, anasikia kuchukia. Si kwa sababu umemkosea, ni kwa sababu ya wivu, roho chafu tu. Kwa hivyo basi nilikuwa nataka kuzungumza na mtu ambaye ulikuwa unasema, Victor, mimi sijui kwa nini nachukiwa, sijui kwa nini watu hawanipendi, sijui kwa nini so and so nimemtendea. Do you know, it is even more painful wakati ambapo mwenye anakuchukia, mwenye anafika mahali anakosa upendo juu yako, ni mtu ambaye ulisaidia. Umemsaidia kupata kazi, umemsaidia kupata promotion, umemsaidia kupata kusoma, umemsaidia, kuna vitu umemsaidia. Lakini baada ya kumsaidia vile ambavyo umemsaidia, anafika mahali anakuchukia, anafika mahali anakukosa kupenda, anafika mahali hata wengine wanaenda to an extent ya kupangia njama. Na kuambia watu watakuchukia kwa sababu Mungu anakupenda. Watafika mahali wakuchukie kwa sababu unafaulu maishani. Watafika mahali wakuchukie kwa sababu wanaona mnapendana na mchumba wako na mke wako na mume wako, watakuchukia. Usifike mahali ukaona ni Mungu amekuacha. Usifike mahali ukaona ni Mungu amekutenga. Usifike mahali ukaanza kujiuliza maswali mengi. Jua kwamba Mungu anapokupenda kuna wanadamu watakuchukia. Yusufu alipendwa na babake. Baba akaona si makosa ndugu zao, lakini akasema huyu nimempata kwa usiku zangu za uzee. Akampenda Yusufu. Kule kumpenda Yusufu ndiko kulikuwa basi kuna qualify yeye kuchukiwa na ndugu zake. Mungu atusaidie. Sometimes ni vitu vizuri ambavyo vinafanyika maishani mwetu ambavyo vinafanya wenzetu watuchukie. Lakini je, tutaomba kwamba vitu vizuri visifanyike maishani mwetu? Tusipate kazi, tusioe, tukuwe na amani, tusipate kazi, yani tusijenge, tusipate gari, tusipate watoto, tusipate wachumba. Whether you like it or not, hiyo ni mojawapo tu. Kuna zingine ambazo hata kama hutapata gari, kuna watu wanachukiwa na si kwamba ana gari, anachukiwa na si kwa sababu amejenga, watakuchukia tu. Wanadamu ni wanadamu. Lakini kile ambacho nakwambia kwamba usije ukawa worried, usije ukaanza kumlaumu Mungu, usije ukaanza kuuliza maswali mengi. Jua kwamba wakati unapobarikiwa, wakati unapotoa ushuhuda Mungu amekutendea, unaita chuki kutoka kwa wengine. Isikuvunje moyo, bali mtumainie Bwana aliyekuwa na Yusufu licha yote aliyopitia na akazidi kupata ushindi, atakuwa pamoja nawe na utapata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ndio amekuchukia, unajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu umependwa. Usikate tamaa. Mimi hapa ni VMM, tuendeleze zaidi hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tukijua kwamba kwa nini wanadamu watuchukie na je, ni lipi ambalo tunastahili kufanya wakati tunatambua kwamba tumechukiwa. Tit for tat is not a fair game. Tutakuwa napata kujua zaidi hapo kesho na kuendelea kwenye series hii. Mungu akutende wema na kutakia wiki njema. Mimi hapa ni VMM, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Na zaidi nikumbushe kwamba iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa yule ambaye anasema kwamba ungependa kuwa baraka kwa ministry hii, nikwambie kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema pia usiondoke hapa bure. Toa sadaka yako, toa support yako kwa huduma hii, tuzidi kuendelea zaidi. Nikukumbusha kwamba paybill namba yetu ama nambari yetu ya simu unaweza tumia nambari ya M-Pesa pale ni 0722 24 39 49. Ndio nambari pale. Hakikisha kwamba unatuma sadaka yako pale, support yako pale, na Mungu akutende wema. Na zaidi pale usiondoke hapa kabla usubscribe, na pia labda kabla pale Labda una jambo ambalo ungependa tuombe kwa pamoja, tumia tu nambari hiyo hiyo, SMS, WhatsApp, piga simu tuweze kuomba kwa pamoja na Mungu akutende wema. Nambari ni 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell iko hapo chini, copy the link hapo juu and share, weke comment yako hapo chini. Mimi hapa ni VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo nikwambia kwa nini basi watu wakuchukie bila sababu. Mengi zaidi tuendeleze kesho. Shalom, God bless you. Bye bye. Subscribe.